Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo vipi mtazamaji wa Mwendokasi TV? Big shout out kwa kuendelea kutufuatilia and big thanks kwa ambao umeendelea kuwa na sisi toka tunaanza mpaka leo, na asante kwa wote wale ambao ni mashabiki wa Tuma, mmekuwa mkinisupport sana. Komenti zenu naziona nyingi, afu Tuma akizingua kweli mnamchana. Ndo raha ya maisha, mtu akizingua mwambie ukweli, sio unampotezea. Karibu tena kwa mara nyingine, nimekusogezea story ambayo inamuhusu Mama Dangote, mama mkwe Bi Sandra Michael, Mrs. Rar Jones, mama yake na Diamond Platnumz, mama mkwe wake na Tanasha Donna Oketch, bibi yake na Tiffah, alafu bibi yake na Dylan mtoto wa Hamisa Mobeto. Jamani, wanasemaga kwamba mama mkwe wana midomo. Sijui kwa nini watu waga wanasemaga eti mama mkwe wa Kiswahili asilimia kubwa ni watu ambao wana midomo fulani hivi. Wengine wanasema mama mkwe anakupenda ule muda ambao mtoto wake amekupeleka, lakini ikitokea tu kazingona kidogo na mtoto wake, hata kama umempatia mjukuu, mama mkwe mapenzi yanaama. Na ndio maana mama Diamond amekuwa akitukanwa sana katika mitandao. Wengine wanamwambia kwamba mama muongo, wewe mnafiki, ulikuwa unajifanya unampenda sana Zari, sasa hivi unampenda Tanasha, umpendi Zari. Sasa nimekuwa najiuliza maswali mengi sana katika kichwa changu, na muda mwingine amekuwa akikosa majibu kulingana vile ambavyo unakuta huyu anamtukana hivi, huyu anamtukana hivi. Najifikiria, nasema anastahili kupata haya ambayo analipwa au anastahili kupewa mwanae Diamond Platnumz? Nakuwa najiuliza sana, lakini kuna muda kama unakosa majibu. By the way, hicho sio kilichonileta, ingawa tutakizungumza pia ili tuweze kupata majibu. Kitu ambacho kimenileta, Mama Diamond Platnumz ameweza kuwaalika watu na ameweza kuuliza baadhi ya watu kwamba are you invited? Umealikwa? Comment zilizokuja pale ndo zimeweza kufanya mimi nikaja hapa ili niweze kuzungumza na wewe. Kiukweli mama ametukanwa sana, kila mtu amekuwa akimtukana kwa upande wake. Kama ambavyo unafahamu, kesho tarehe 22 ya mwezi wa 8 mwaka 2019 itakuwa ni ile baby shower ya Tanasha. Kama ambavyo unafahamu, Tanasha ni mjamzito na inshallah Mwenyezi Mungu akijalia mwezi ujao atajifungua, na tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu ajifungue salama. Tayari tumeshafahamu kwamba Tanasha ana ujauzito wa mtoto wa kiume, kama ambavyo walienda katika vipimo wakaangalia wakafahamu kwamba atajifungua mtoto wa kiume. Atakuwa ni mtoto wa tatu kwa Diamond Platnumz kuwa na mtoto wa kiume, lakini atakuwa ni mtoto wa kwanza kwa Tanasha kwa sababu hajabahatika kupata mtoto huko nyuma, tofauti na Diamond ambavyo ana watoto watatu, ana wawili kwa Zari, ana mmoja kwa Hamisa. Kama ambavyo unafahamu kuna Princess Tiffah, Prince Nillan pamoja na Dylan. Huyu wa Tanasha hatujafahamu ataitwa nani, ingawa Diamond alisema kwamba tumchagulie jina, lakini kwenye kuchagua jina tuliferi, mpaka leo hatujawahi kumchagulia jina. Sijui kama yale majina ambayo watu walikuwa wanayoposti pale Instagram aliyopenda. Ipo siku baada ya Tanasha kujifungua atakuja kutujuza mtoto wake anaitwa nani. Kwa hiyo sasa tumeona wamekuwa wakiposti. Tanasha mwenyewe nakumbuka kuna siku alikuwa kwa Aristote akasema kwamba very soon atafanya baby shower. Aristote akamuuliza hivi, na mimi pia nitakuwepo? Tanasha akamwambia why not, kwa nini ukose, utakuwepo pia. Aristote akasema wacha wewe tukawakarishe vikao. Baada ya pale tukaanza kuona wakaanza kuposti sasa zile posti kwamba are you invited, itakuwa ni hot hivi na hivi. Alianza kuposti Tanasha amefanya photoshoot fulani hivi, amekaa yanaonekana mapaja, alafu amevaa na kishati fulani kama kitop, tunaweza tukasema clock top, kama umekuwa ukizifuatilia zile nguo za wadada fupi ambazo hazifiki hata kwenye kitovu. Sasa yake inaziba kifua tu, hata tumbo lile ambalo lina ujauzito liko wazi, ni cha blue, alafu amevaa na kama hapa mdomoni ana mask ya inaziba mdomo, alafu na nywele yake ile ambayo ametengenezwa na Aristote, alafu pale kwenye cover pakaandikwa are you invited. Itakuwa ni Thursday ambayo ni kesho, siku ya Alhamis tarehe 22 of August. Venue itakuwa ni Best Western ambayo inaitwa Coral Beach Hotel ambayo inapatikana pale Dar es Salaam, na akasema muda itakuwa ni kuanzia saa 9 jioni mpaka saa 3 usiku. Kwa hiyo akawa anawaalika watu. Tanasha kaposti are you invited, akawa amewatag wale ambao wenye ukumbi, jina la ukumbi ambapo wataenda kufanyia ile party, alafu akaandika all white baby shower, kwamba ukumbi mzima tunatakiwa tuvae mavazi meupe na itakuwa ni white tupu. Sasa alivyoandika vile, watu wengi sana wakasema oh yes, kitu kizuri bwana Tanasha unachofanya, unajua kizuri sana bwana, baby shower nini na nini, kila mtu anazungumza kwa upande wake. Lakini sasa kumekuwa kuna baadhi ya watu ambao walireposti, kuna wengine waliposti katika peji zao akiwepo Diamond Platnumz, Mama Dangote aliposti pia, aliposti Esma, akaposti pia na ni Juma Lokole. I mean kwamba wale watu ambao ni fans wa Tanasha na fans wa Wasafi asilimia kubwa waliposti. Watu wengine wakawa wanawatukana, wanasema kwamba unatukalia tu uchi, muangalie inatusaidia nini.
Hata kama tukialikwa. Wengine wakawa wanasema ya kitu kizuri. Mimi naweza ningesema kwa baby shower sio mara ya kwanza kwa Tuma kuiona, sio mara ya kwanza kwangu mimi kuiona. Watu wengi sana wanafanya, acha mastatu, hata Uswahilini kwetu sema wanafanya zile baby shower za Kiswahili, hawafanyi baby shower kama hizo. Sasa kwetu ilikuwa inaitwa kibeseni, Kiswahili inaitwa kibeseni. Kama ni mtu ambaye umekaa pwani huko, umekaa kanda ya ziwa, umekaa mikoa ya kusini huko, Waswahili tunaita kibeseni. Watu wa Mombasa kule wapi tunaita kibeseni, hatuiti baby shower. Baby shower ni in English, si ndio? Kwa hiyo sasa wengine wakawa wanaichukulia tofauti, wakasema sasa ya nini? Lakini kwa kufuatilia kama ambavyo nafahamu mimi ninavyojua baby shower inavyofanywa, yani unafanya party, utapika, watu tutakula, tutakunywa, wenye vilevi watalewa, watafanya nini, alafu tunakuletea zawadi. Kwa sababu baby shower, wengi wanaofanya baby shower anakuwa tayari ameshajua atajifungua mtoto gani, kama ambavyo Tanasha anajua atajifungua mtoto wa kiume. Kwa hiyo hata wale watu ambao wamealikwa katika ile baby shower watampelekea zawadi ambazo anastahili kuwa nazo mtoto wa kiume. Mwingine atampelekea viatu vya mtoto wa kiume, mwingine atampelekea t-shirt, mwingine atampelekea labda begi la mtoto wa kiume, vile vibegi vya swag. Yani kitu ambacho unajua anacho mtoto wa kiume ndio vile zawadi ambazo zinastahili kwenda pale ukumbini. Kwa hiyo imekuwa ni kawaida kwa watu kuona wanafanya, lakini sijui kwa Tanasha watu wameichukuliaje na kusema kwamba ni kama wanapoteza pesa, wanajikweza, kwa sababu nakumbuka hata Diamond Platnumz alivyokuwa katika Wasafi Festival kule mkoani Tabora alisema kwamba soon tutafanya baby shower, watu wakasema attend katika ile baby shower.
Ataweza
Alikuwa anamaanisha soon tutafanya baby shower, it means kwamba Tanasha atafanya baby shower. Kwa hiyo sasa watu wakamtukana vile, na hata katika baada ya Tanasha kuposti na Diamond alivyoposti watu walimtukana sana kwa sababu mwanaume baby shower yani, na ni kweli baby shower wanakuwepo wanawake tu. Tutashangaa kumuona Juma Lokole katika baby shower. Definitely tuwekane wazi. Tutashangaa kumuona Juma Lokole kwenye baby shower. Kwa watu ambao wanafahamu kwamba baby shower wanaattend wanawake. Sijui hii za kizungu kama na wanaume pia huwa wanatokea, mtanirekebisha tu niache na ushamba wangu. Kwa hiyo sasa Mama Diamond Platnumz leo ameweza kama vile kuwaleta watu ile kuwakumbusha kwamba umealikwa. Ameposti picha ya Tanasha alafu ile ambayo alifanyia photoshoot za baby shower, za ile posti ya baby shower, alafu akaandika hivi, je, umealikwa? Umeona? Je, umealikwa? Tanasha akajibu pale kwa mama yake, akajibu vile vi comments vya love, akasema God will protect you from the evil eye my son. They will say and try it all but the Lord has shielded you. You are destined. Akaendelea kuandika kwamba you are destined for greatness. Alikuwa akimaanisha kwamba Mwenyezi Mungu atamlinda na yale macho mabaya, macho ya maadui mtoto wake. Alienda comment pale kwa mama mkwe wake kwamba Mwenyezi Mungu akulinde na macho ya maadui, macho mabaya. Wanasema kwamba hata mtu jicho la asidi, si ndio, lisimuone mtoto wake. Na akasema kwamba wanakuzungumza sana hata bado hujazaliwa, wanasema kila kitu, lakini Mwenyezi Mungu atakulinda na ukae ukijua unakuja katika mikono salama na mikono ya baraka. Kwa ile comment ya Tanasha, kuna baadhi ya watu ambao wakasema hapana, haiwezekani. Wewe unaenda kucomment hapo kama nani? Na una commentije hivyo? Unajua? Yaani mtu ameuliza tu umealikwa, unaweza kusema oh, Mungu akulinde. It means kwamba wengine wakasema kwamba hata Tanasha ameshaona vile ambavyo watu wana comment kwa mama mkwe wake, au watu wamekuwa wakitukana kwamba na huyo mtoto utamzaa vibaya. Lakini pia wengine wakachukulia ile kauli ambayo The Original East alisema kwamba inasemekana kuna baadhi ya story ambazo Hamisa anafanya ili kumfanya Tanasha asijifungue salama. Zaswa akasema kwamba Mwenyezi Mungu akamlinde mtoto wake na macho ya watu wabaya, maneno ya mahasidi, wanamzungumza vibaya, wanafanya nini, na anakuja katika mikono salama na ya baraka. Kwa hiyo ile comment ya Tanasha kila mtu akawa anaizungumza kwa upande wake. Sijajua wewe kama mtazamaji wa Mwendokasi TV unaweza kuichukulia katika engo gani, utanijuza katika hilo kupitia comment hapo chini. Lakini katika ile post ya Mama Diamond kila mtu amekuwa akicomment anavyojua yeye, kila mtu akawa anamjibu, kwa sababu Mama Diamond aliandika je, umealikwa? Wacha tushuke na comment za waja vile ambavyo alicomment. Kuna mtu mmoja alicomment akasema kwamba hapana, nitaangalia picha Insta. Mwingine akasema kwamba ile Tanasha kazuri. Mwingine akasema nialikwe ili nigundue nini. Mwingine akacomment akasema tutatazamia tu hata kama hamna mwaliko. Mwingine akacomment akasema je, umealikwa kwenye sherehe ya wazinifu kutiana mimba bila ya ndoa? Mwingine akacomment akasema sio utamaduni wetu jamani wa Tanzania, du, tupunguze copy and paste, tukumbuke Mungu na maadili yetu pia. Mtu mwingine alicomment akaenda akasema kwamba chefu. Mwingine akasema hapana, sijaalikwa mama. Lakini mtu mwingine alicomment akasema kwamba sijaalikwa, utanisaidiaje sasa kwa mfano? Sijaalikwa, unanisaidiaje sasa kwa mfano? Mwingine alicomment akasema hakuna jipya mama. Mwingine alicomment akasema okay, alimtagi mwenzake akasema kwamba si ubebe mimba na sisi tufanye baby shower.
kwamba
Lakini kuna mtu mwingine alicomment akasema kwamba na kwa nini tualikwe? Kwani sisi ndugu zake? Ndugu na marafiki ndio wataalikwa, ndugu na marafiki ndio wanatakiwa kualikwa, sisi wa mbali haina haja ya kualikwa. Mwingine alicomment akasema nimealikwa. Mwingine akasema da, umeandika kwa Kiswahili kabisa kwamba umealikwa. So ile comment ya mama da, ile Posti ya Mama Diamond kuna baadhi ya watu ambao wameichukulia katika namna nyingine kwamba mama kama vile anajifanya anampampu sana mkamwana wake, mama anajifanya anamsifia sana Tanasha, lakini Tanasha wanasema kwamba time will tell, muda utaongea. Familia ya Diamond watu wanaifahamu sana. Kwa mujibu wa comment za mashabiki wengine wakawa wanasema kwamba sasa hivi watajifanya wapo karibu na wewe sana, watajifanya wapo karibu na wewe sana kwa sababu Diamond anakupenda. Ikitokea tu ukabahatika kujifungua alafu kuna vitu vikatokea hapo katikati, Tanasha my dear, utaiona hii familia chungu. Kuna baadhi ya watu wakachukulia vile ambavyo sasa hivi Zari amekuwa akitritiwa vibaya. Ni kwamba Zari alikuwa anapendwa sana na familia ya Diamond, watu walikuwa wanamkubali mno, Esma alikuwa anamsifia Mama Diamond, ndo usiseme mkamwana wake wa kutoka rohoni moyoni kabisa. Lakini baada ya Zari kujiweka mbali na vile vitimbu ambavyo alikuwa akifanyiwa na Diamond, familia pia ikamgeuka, ikahamia kwa Tanasha ambapo ndio mpenzi mpya wa Diamond kwa sasa hivi. Lakini mali tu na hata Zari kumwacha Diamond, hii familia pia ilianza kumsaliti Zari. Hata bado Zari yuko na Diamond Platnumz. Walikuwa ni mashoga wa Hamisa wakubwa sana kipindi Diamond yupo na Zari, na Zari amesafiri hadi Hamisa anaenda pale analala, anaacha zile hereni, lakini anaacha zile heleni, lakini hawajali. Hawakuwahi kumwambia Zari hata siku moja kwamba kuna mtu anakujaga hapa nyumbani anaitwa Hamisa, kuna hivi na hivi, Chibu anakusaliti, lakini hakuna ambaye aliwahi kusema. Lakini mwisho wa siku familia ikawa inampenda tu Hamisa kisirisiri mpaka ya kubumburuka alipokuja kubumburuka. Kwa hiyo wamekuwa wakimtahadharisha sana Tanasha na kumwambia kwamba wanajifanya wanakupenda sasa hivi, ila mwisho wa siku watakuja kukujutia. Turejee katika ile kauli ya Esma Platnumz. Nakumbuka Esma amekuwa ni miongoni mwa watu ambao alikuwa anampenda sana Zari huko nyuma, na lakini kuna siku aliulizwa kwamba unamchukuliaje Tanasha, akasema Tanasha ni mtu fulani ambaye ana roho ya kizungu, ni mtu fulani wa tofauti tofauti na fulani aliyepita pale, kama vile amempiga dongo Zari. Akasema Tanasha anatoka Mombasa anakuja Tanzania, Dar es Salaam, pale kwake Mbezi anakaa, huwezi kujua kama yuko Mbezi. Hana zile mambo za drama, hana zile drama kwamba ataposti labda ile nyumba, ataji Snapchat, atarekodi nyumba nzima tuione. Akasema lakini angekuwa fulani yule, ungeona hadi choo, ungeona hadi kikombe. Na miongoni mwa watu ambao wamekaa kwa Diamond wakawa wana rekodi kama sio Zari ni nani? Wema hajakaa kwa Diamond katika maisha haya. Wema ameachana Diamond. Diamond alikuwa hata ile nyumba ya Madale hajaijenga. Lakini pia Hamisa hajapitia hiyo situation kukaa kwa Diamond kusema kwamba anaweza karekodi. Akasema kwamba fulani alivyokuwa pale Madale tulikuwa tunarekodi, alikuwa anarekodi kila kitu, na hata ulikuwa ukienda kwa Diamond unajulikana kwamba leo upo kwa Diamond kutokana na nani? Mwanamke ambaye yupo katika ile nyumba ameshaisambaza sana katika mitandao. Kwa akasema kwamba Tanasha hana drama, Tanasha ni mzungu, vile ambavyo alikuwa akimsifia Esma Platnumz. Kwa ukiangalia kitu ukilinganisha na vile ambavyo wanajifanya kwa sasa hivi wako busy sana na Tanasha, wanajifanya wanampenda, wanajifanya wanamsupport, lakini kiukweli ni kama vile wanasema muda tu hujafika. Kwa hiyo baadhi ya watu wamekuwa wakimtahadharisha sana Tanasha, lakini wengine wamerudi katika ile post ya Mama Diamond kwamba unavotuuliza tumealikwa, unaweza kutupa kadi kama sio roho mbaya tu kutaka kujishaua. Akaambia mama, unajishaua kwa sababu mwanao sasa hivi ana pesa, ila muda ukiisha utajuta. Lakini twende na ukweli jamani, Uswahilini kuna mambo mengi sana, mbali tuna familia ya Diamond, kuna mama wako, mama mko ukishampelekea kitenge tu anakuwa shoga yako. Hata kama unampenda mwanae atamfanyia figisu wa ndani atoke, ili mradi tu ulimpelekea mama mkwe kitenge. Kwa hiyo yaweza kuwa ni zile utamaduni wetu wa Kiafrika, hakunaga mama mkwe anayempenda mkamwana, anakupenda kwa sababu uko hivyo na mtoto wake. Ila sikufichi my dear, ukishatoka tu pale ukatoa mguu, hata kama umemzalia watoto 20, wanasema ni 10 kwa mmoja, wanakuwaga wachache sana, haswa pale mtoto ambapo anakuwa na mbumba, anakuwa na rale, anakuwa na pesa, wanakuwaga hivyo. Kwa hiyo da, Mama Diamond ametuuliza umealikwa. By the way, sisi kama Mwendokasi TV tumealikwa. Sasa matukio yote utayaona kupitia YouTube channel yetu Mwendokasi TV. Stay with us, tutakuletea kila kitu. Asante bwana, bye bye.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.